Kuna jambo nataka kuulize. Kuna mtu ambaye unayemdai, ambaye wewe unamjua huyu unamdai, alafu pesa yangu hataki kunipa? Au kuna mahala, kuna sehemu ambao una ahadi ya kupewa kitu fulani? Kama iko hivyo, kuna mtu unamdai au kuna mipango ya pesa sehemu fulani, au kuna watu fulani walikuahidi au mliahidiana swala la biashara lolote lile, kwa siku yoyote ile, kwa wakati wowote, fanya hivi alimradi uweze kuipata hiyo haki yako. Hiyo haki utaipata insha Allah biidhnillahi taala alkarim, utaipata bila wasiwasi. Lakini ningekuomba kwanza, kabla sijakupa maelekezo haya ndugu yangu, kuna neno hapo chini unaliona hilo limeandikwa subscribe, na kuomba subscribe channel hii alimradi uwe mwanafamili wa Sharifu Teacher, ujipatie masomo na mafundisho matamu na matamu kabisa kila kesho tunayoyatoa. Sikwepeshi, napotoa jambo ujue jambo unalolitoa liko vizuri. Kuna shikeri moja inaitwa shikeri ya Jaudala. Shikeri hii inapatikana katika siku ya Jumanne saa 1 ya asubuhi. Lakini siku yoyote shikeri hii inaingia kawakibu ya Jaudala, yani 1 1 2 1. Hiyo ndo kawakibu ya Jaudala. Jaudala katika muda wowote, saa yoyote, katika siku yoyote, huyu Jaudala anaingia. Sasa muda wowote, saa yoyote, ivizie kawakibu ya Jaudala itakaposhuka. Ivizie kawakibu ya Jaudala itakaposhuka. Ikishashuka kawakibu ya Jaudala, ndugu yangu, chukua karatasi nyeupe. Ukishachukua karatasi nyeupe, andika shikeri ya Jaudala 1 1 2 1. Alafu chini andika Allahu latifu biibadi yarzuku man yasha huwa huwal qawiyul aziz. Allahu latifu biibadi yarzuku man yasha huwa huwal qawiyul aziz. Andika hivyo. Kisha baada ya hapo ndugu yangu, yani zile shikeri ziandike mara 15 katika karatasi hiyo nyeupe. Shikeri hizo ziandike mara 15. Shikeri ya Jaudala andika mara 15 katika karatasi nyeupe. Lakini kila shikeri moja chini andika Allahu latifu biibadi yarzuku man yasha wa huwal qawiyul aziz. Sio tunaelewana vizuri? Alafu kisha baada ya hapo ichukue karatasi hiyo nyeupe biidhnillahi taala karim. Katika wakati huo huo na saa hiyo hiyo, chukua buhuri yako, chukua buhuri yako, sawa? Chukua ubani wako. Na kuzungumzia buhuri maana yake chukua ubani. Ubani gani ndugu yangu utachukua? Chukua ubani dhuhura. Chukua ubani dhuhura. Baada ya kuchukua ubani dhuhura, tia katika kitezo. Ukishatia katika kitezo, ile karatasi ifushe, yani ifukize zile shikeri pamoja na ile aya. Alafu kisha sema hilo neno au soma hiyo aya, Allahu latifu biibadi yarzuku man yasha wa huwal qawiyul aziz. Mara ngapi utasema hivyo? Utasema hivyo mara 41. Ikiwa karatasi ile umeiandika shikeri hizo mara 15 na kila shikeri moja umeiandika na hiyo aya ya Mwenyezi Mungu, Allahu latifu biibadi yarzuku man yasha wa huwal qawi. Hii si ya kujaribu. Kisha baada ya hapo karatasi yako hiyo ukishaandika hivyo, futia nia, mwambie ya Rabbi Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa utukufu wako, kwa nguvu zako, kupitia shikeri hii ya Jaudala na kupitia haya tukufu yako kwa hii Mwenyezi Mungu, mimi fulani ibn fulani nina madeni na yadai kwa watu hawataki kunilipa, na nina ahadi ya pesa kwa mtu naiona imekuwa ngumu. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, nakuomba insha Allah, kwa baraka ya aya hii, kwa baraka ya shikeri hii, ninaomba muda wa siku 11 jambo langu liweze kutimia. Yaani muda wa siku 11 kabla hajafika siku 11 ikiwezekana, ya Rabbi subhanahu wa subhana, jambo langu liweze kutimia. Kisha baada ya hapo utaichukua hiyo karatasi yako utaikunja vizuri kabisa, afu iweke katika wallet. Yaani iweke katika pochi unawekea pesa zako, alafu fanya shughuli zako. Utanipa majibu. Lakini ningekuwa nakuomba inshallah biidhnillahi taala karim, kama unalipwa ndugu yangu, ningekuomba inshallah biidhnillahi taala karim, ukishalipwa jambo lako, ukiona jambo limefanikiwa, usinisahau na mimi kwa namba zangu za simu 0742 23 45 54. Au jambo limetimia, usinisahau. Ni mimi ndugu yako Sharifu Teacher. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.